Moja ya stori ambayo imenifundisha mambo makubwa sana katika maisha yangu ni ile stori ambayo inatufundisha somo linalosema nguvu ya kutarajia. Nguvu ya kutarajia ni stori ambayo tunaisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba sadaka, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Kuna nguvu katika kutarajia kupata kitu kutoka kwa Mungu. Wako watu wengi sana leo tunaomba, tunafunga, tunamlilia Bwana, lakini baada ya hapo tunatarajia kupata kinyume na yale maombi. Tarajia kupata balaa, tarajia kuugua, unatarajia kufa, unatarajia mambo haya ambayo unatarajia, ambayo yako kinyume na yale uliyoyaomba. Hii ni mbinu ambayo Ibilisi amekuwa akiitumia kwa karne na milenia nyingi sana, kuwanyong'onyesha na kuwashusha, hata kuwaondolea imani watoto wa Mungu. Walikuwa wanapita watu wengi sana wanakwenda hekaluni, lakini Petro na Yohana, kwa sababu Mungu alikuwa anaishi ndani yao, yule kipofu alipowaona alimuona Mungu aliyekuwa ndani yao. Na Petro na Yohana waliposema tuangalie, tukazie macho, walikuwa wanamaanisha wamkazie macho Mungu aliye ndani yao. Yule kipofu amkazie macho mwezeshaji aliye ndani yao. Na ngoja nikwambie, Mkristo aliyempokea Roho Mtakatifu na nguvu zake zikifanya ndani yake ni Mkristo ambaye ndani yake kuna Mungu Baba, kuna Mwana na huyo Roho ndani yake. Kwa hiyo watu ambao hawana Mungu wanapaswa kutarajia vitu kutoka kwako. Wanapaswa kutarajia uponyaji, faraja, nguvu, kuinuliwa, baraka, misamaha ya dhambi na nguvu nyingi kutoka kwako na Mungu aliye ndani yako. Sasa yule kiwete mlemavu tangu tumboni mwa mama yake. Hapo pia kuna kitu cha kujifunza. Sio kila kitu anachopitia mtu alijisababishia yeye mwenyewe. Wengine ni vitu ambavyo wamekuwa navyo tangu tumboni kwa mama yao. Ni mpango wa Mungu awe hivyo ili iweze kuwa baraka siku fulani kwa watu fulani, ili siku fulani uweza na nguvu za Mungu zipate kudhihirika. Lakini pia mtukuze Mungu kwa vile ambavyo amevitoa, maana katika kila kitu ambacho Mungu amekupa ndani yake kuna fundisho na kuna somo na kuna baraka. Usiwe mtu wa kumlalamikia Mungu. Yule bwana akasimama akitarajia, akawakazia macho Petro na Yohana, akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Ngoja nikwambie rafiki yangu, popote unapoomba, wakati wowote unapomwomba Mungu, tarajia vitu hivyo kutokea kwako. Usitenganishe kati ya maombi yako na matarajio ya majibu ya maombi yako. Baada ya kuwa unaomba, Tembea ukiwa unatarajia. Ikiwa unaomba Mungu akupatie mume, tembea ukitarajia Mungu kukupa mume huyo. Kwa nini? Au mke huyo kama unatafuta mke. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuwa umemaliza kuomba, Mungu yuwaweza kukujibu papo hapo, yuwaweza kukujibu ukiwa kazini, ukiwa njiani, ukiwa kanisani, ukiwa kwenye mikutano, ukiwa kwenye daladala. Wakati wowote Bwana huachilia majibu yake bila kuangalia mazingira. Sasa mcha Mungu anakaa anatarajia, unakuwa unaangalia, kwa sababu njia za Mungu kukupa majibu yako ni nyingi. Yawezekana hiki, yawezekana ni hii, yawezekana ni safarini, yawezekana ndani ya nchi, nje ya nchi. Kwa kaa ukitarajia. Maneno yako ni maneno ya kutarajia. Mwendo wako ni mwendo wa mtu anayetarajia. Maombi yako ni maombi ya mtu anayetarajia. Kwa sababu alikuwa na imani ya kutarajia, yule mtu alipona papo hapo. Watu wengi wanapata vitu kutoka kwa Mungu papo hapo kwa sababu wamevuka imani ya mapuuza, wako kwenye level za imani ya matarajio. Watu wanataka biashara, anatarajia. Kwa hiyo hata anapokutana na mtu anajua inawezekana kile nilichokiomba ndio Mungu ananijibu hapa sasa. Yaani wakati wote baada ya kuwa umekwisha kuomba, baada ya kuwa umekwisha kuhitaji baraka au msaada fulani kutoka kwa Mungu, kaa ukitarajia kutoka kwa mtu yeyote, fursa yeyote kuwa kutokea kwako wakati wowote. Na ukiwa hivyo, cha ajabu utashangaa unapata vitu zaidi ya vile ambavyo ulivyoomba. Ukiwa ni mtu mwenye imani ya kutarajia, kuishi maisha ya matarajio, yani ukikaa hata kwenye kutana na mtu unamfurahia, unamsalimia vizuri, unamjali, kwa sababu nani ajuae, huenda hapo ndipo ambapo muujiza na mbaraka wako Mungu anautekeleza. Kwa kila moment, kila wakati ni wakati wako wa kuvizia zile baraka za Bwana. Na ukiwa mtu hivyo, imani yako kwanza inakuwa, halafu utaona vikubwa zaidi ya vile ambavyo Mungu amepanga kukupa. Yule kiwete alikuwa disabled, amezaliwa akiwa amenyimwa uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kuingiza kipato, uwezo wa kutembelea watu, uwezo wa kunyanyuka. Mungu alipomponya, alimenable, alimwezesha kumpa nguvu na uwezo wa kufanya mambo makubwa ambayo asingeweza kuyafanya tangu mwanzo. Wakati mwingine Mungu hataki kukupa hicho tu unachokiomba. Mungu anataka kukuwezesha, kukupa uwezo wa kufanya multiple things, vitu vingi zaidi ya hivyo unavyoviomba. Yule jamaa alikuwa anataka pesa lakini Mungu alimpa uwezo wa kupata mapesa na uwezo wa kutembea ambao ulikuwa sio hitaji lake. Kukaa kuomba omba fedha ni kujidhalilisha. Mungu alimfutia aibu yake. Ninakuombea kwa Mungu, popote unapoomba, kamwe usiache kutarajia, kamwe usiache kukusudia kwamba katika hiki nategemea nione Mungu akinifanyia wakati wowote. Badilisha pozi lako liwe pozi la matarajio. Badilisha lugha yako iwe lugha ya matarajio. Badilisha mahusiano yako, ukaribu wako na watu uwe ni ukaribu wa matarajio. Huku ukiomba Mungu, wale wote ambao wako nje ya kile ambacho unatarajia, fukuzilia mbali kwa jina la Yesu. Alafu Bwana, leta mvuto mkubwa kwa watu ambao na vitu ambavyo vitakuwa ni sehemu ya majibu ya maombi yangu. Hata wale wanaoomba msamaha wa dhambi, wengi hawapati msamaha, hawahisi wamesamehewa kwa sababu hawatarajii kuona wamesamehewa. Yaani unakwenda kuomba ukiwa unatarajia kutoka ukiwa kama ulivyoingia, lakini unapoenda kuomba unapaswa kuingia katika dua ukitarajia kusamehewa. Ndio maana mtu anayeingia kuomba na anayetoka kuomba wanapaswa kuwa ni watu wawili tofauti. Huyu ni mtu aliyetoka akiwa amesamehewa na anatarajia kuona baraka nyingi za msamaha mkubwa kwenye maisha yake. Basi mpendwa, Mungu akubariki. Somo hili likujenge, somo hili likubadilishe maisha yako katika jina la Yesu, amen.